Ndugu zangu, kuna umuhimu sana sana wa kusaidia watu ambao wenye kuwa na uhitaji. Jambo hili limesisitizwa na dini zote. Jambo hili limesisitizwa na vitabu vyote. Jambo hili limesisitizwa na serikali zote. Alhamdulillah, sisi jambo hili katika mkoa wetu wa Shinyanga tumelianza kitambo sana kusaidia watu ambao wenye kuwa na uhitaji maalum. Kama vile tulivyoambiwa na dini zetu, yule ambaye mwenye kuwasaidia wale ambao wenye kuwa na uhitaji maalum, akawa nao karibu, anakula nao, anawasaidia haja zao mbalimbali, mavazi na vitu vinginevyo, mtu huyo akifanya hivyo, basi malipo yake ni kuwa kana kwamba amehuisha binadamu wote. Jambo la kunyanyapaa na jambo la kuacha kuwasaidia watu ambao wenye kuwa na uhitaji ni makosa makubwa sana katika dini ya Kiislamu na katika dini nyinginezo. Yote hii ni kuthamini na kuenzi maelekezo ya dini ambayo tuliyofundishwa sisi, lakini pia ni kuenzi maelekezo ya viongozi wetu wa serikali, akiwemo rais wetu mpendwa aliyetutaka tuwahudumie sana watu ambao wasiojiweza. Lakini vile vile ndiyo maelekezo na mafundisho ya Mheshimiwa Mufti Al-Fahama Al-Allama Abubakarin bin Zuberi Mbwana. Lakini si hivyo tu, huwa tunagawa baibui kwa watoto wadogo na tunagawa vile vile baibui kwa watu wazima, tunagawa bure pale katika msikiti wa Ijumaa. Lakini vile vile tunagawa kanzu kwa watoto wadogo, lakini vile vile tunagawa kanzu kwa watu wazima ambao wasiokuwa na uwezo. Lakini vile vile huwa tunakwenda vijijini, tunakwenda kugawa vyakula, lakini si vyakula tu, hata baadhi ya vyandarua huwa tunagawa huko, mfano kama vile Idodomia na vijiji vinginevyo. Lakini huwa tunakwenda tunagawa vyakula. Lakini si hivyo tu, kuna kipindi katika baadhi ya Ijumaa huwa tunagawa pesa hizi tunagawa pesa, tunawapa watu waende wakajisaidie kwenye mahitaji yao. Tumeshirikiana sana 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 na ndugu zetu Waturuki katika jambo kama hili. Mnaona sasa leo hii imebidi na ndugu zetu hawa sasa Waturuki hawa watupe nguvu katika jambo hili la kuhudumia. Na alhamdulillah tumeshaanza kugawa mbuzi, tumegawa mbuzi kwa baadhi ya wakina mama. Na mbuzi hizi tumeziundia kamati maalum ya wakina mama wenyewe. Tukishakupa mbuzi, mbuzi yule lengo lake aje azae, na akizaa ni wa kwako, na huyo huyo aliyezaa ni wa kwako. Usiende kumla ukamchinja akakufikia mgeni wako kutoka Kigoma ukasema hapa hapa basi ngoja nikachinje haka kambuzi. Hapana. Hawa mbuzi lengo lake ni kuwanasua na kuwakwamua wale ambao wenye kuwa na uhitaji maalum.
Afrika'dan binler selam olsun. Tamam. Şimdi mikrofondan konuşalım mı? Eşref, gerek var mı?
Abi
fotoğraf çek.
Evet. Evet, bak bana. Buraya.
Tamam, yeter.
Bekle. Bak.
Tamam. Heh. Aldı gidiyor.
Tunashukuru kwa hichi tulichopewa.
Kwa majina naitwa Ali Idris Abedi, ni katibu wa BAKWATA wa mkoa wa Shinyanga. Alhamdulillah, nipo hapa, Tupo hapa kwenye tukio adhimu kabisa ambalo tumelifanya leo kwa kushirikiana na ndugu zetu wa taasisi ya iSAR kutoka Uturuki. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Shinyanga kupitia ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Shinyanga, leo tumefanya zoezi la ugawaji wa nguo kwa wanafunzi wa shule za msingi wapatao 1000 katika shule za msingi za Shinyanga Manispaa pamoja na wanafunzi wa madarasa zetu waliopo Shinyanga Manispaa. Zoezi hili limeratibiwa na ofisi ya Sheikh wa mkoa kwa kushirikiana na ndugu zetu ambao wametuletea msaada huu kutoka Uturuki. Lakini vile vile sio zoezi hili tu ambalo tumekuwa tukilifanya, ndugu zetu wamekuwa wakitoa msaada wa mara kwa mara, ikiwa pamoja na zoezi la uchinjaji na ugawaji wa nyama kwa maana ya kugawia wananchi na jamii kwa ujumla, kuchimba visima katika maeneo mbalimbali, lakini kujenga misikiti. Alhamdulillah, katika ofisi yetu ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga tumepata mradi wa mbuzi ambao hadi sasa tuko katika upande wa kina mama wa Jumuiya ya Kina Mama wa Kiislamu wa Tanzania JUWAKITA mkoa. Mradi huu unaendelea kwa maana ya kuwagawia mbuzi kwa ajili ya mradi, lakini vile vile tutaanzisha mradi mwingine kupitia ndugu zetu kutoka kampuni ya Waturuki, mradi wa kuwezesha vikundi vya kina mama. Lakini walilahi alhamdu, kama mnavyoona leo tumemaliza salama zoezi hili. Kwa kila mwanafunzi amepata mavazi kwa maana ya nguo, lakini tutakula nao chakula kwa pamoja na litakuwa ni endelevu kwetu sisi kupitia taasisi hii kutoka Uturuki.
Kwa jina naitwa Sheikh Ahmed Kai, mimi ni mratibu katika mkoa wetu wa Shinyanga katika hili jambo la kusaidia watu mbalimbali ambalo mlezi wetu mkuu na msimamiaji mkuu ni shekhe wetu wa mkoa. Leo siku ya Jumatano tarehe 21 mwezi wa kwanza tumekusanyika hapa kugawa nguo kwa watoto wapatao 1000, watoto wa mashuleni pamoja na madrasa na watoto pia wale ambao hawasomi shule wala madrasa. Lengo na makusudio ni kuhakikisha watoto wetu wanapata nguo, lakini alhamdulillah mwitiko umekuwa mkubwa kweli kweli, watoto wamefika zaidi ya 3000. Hatukutarajia, sisi tulidhani labda watafika 1000, lakini alhamdulillah wamepata waliopata, na zoezi hili ni endelevu. Leo tumeanza kulifungua la kugawa nguo kwa watoto wale wasiojiweza. Alhamdulillah zoezi litaendelea mpaka kwa mayatima, na zoezi hili inshallah tumewaambia walimu wa shule na walimu wa madrasa wale waliokosa, tutakuwa tukipita mashuleni kuangalia majina wale ambao wamekosa tuweze kuwapatia nguo hizi. Na hawa wadhamini wetu wenye taasisi ya iSAR ambao wanatoka nchini Uturuki, hawa mabwana wasaidii nguo tu, wanasaidia mayatima, huwa wanatoa pesa kwa mayatima. Kila yatima mmoja wanampa shilingi 12,000 kutokana na idadi zao ambazo wanazituma katika ratiba zao.
Kwa majina naitwa Grace Juma Simoni, ninasoma darasa la 5 Kambarage. Ninawashukuru kwa msaada mlionipatia, Mungu awabariki. Naweza waongezee miaka mingi ya kuishi. Naomba na watu wengine wenye uwezo waweze kutusaidia.
Tunashukuru kwa hichi tulicho.
Kwa majina naitwa Rehema Juma Hassani, natokea Ndembezi. Nashukuru kwa hichi nilichopewa. Mungu awabariki. Tunaomba na watu wengine watusaidie kwa sisi watoto wenye mahitaji maalum, kwa sababu msaada ni muhimu kwetu.
Kwa majina naitwa Rehema Msadamu, mkazi wa Shinyanga, Atanda. Tunashukuru kwa msaada wao, tunawakaribisha tena waje watusaidie tena. Tunaomba wale wenye uwezo waje tena watusaidie kwa sababu tuna mahitaji mengi.
Kwa majina naitwa Isa Abduli, mkazi wa Ibinzamata pale Manyoni. Sababu tunashukuru sana kwa sababu mmetupa msaada kweli. Msaada huu tumeupokea na tunaomba watu wengine wenye uwezo wa kuwasaidia watu wasiojiweza ambao tuna mahitaji mengi, endelee kutusaidia pia. Leo tumepata nguo, hitaji vile madaftari, kalamu, mabegi ya shule, pia na nguo za shule.